الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tunawakaribisheni tena kwa awamu yetu ya tatu ya baada ya ghada. Natarajia kwa kwamba sote alhamdulillah tuko katika hali nzuri na tuko tayari kuwasikiza mashekh na yale ambayo kwamba wametuandalia. Bila ya kupoteza wakati, nachukua fursa hii kumwalika Sheikh Ahmad Muhammad Athman atueleze as-sahabatu wal imara, atueleze na atusimulie maswahaba vipi walikuwako katika shughuli zao za uongozi. Alafu tutajitathmini sisi wenyewe tuangalie, je, tuko karibu na maswahaba katika vile ambavyo kwamba sisi tunaongoza leo ama tumeachwa mbali? Alafu hapo tutajipika na tujipakue. Sheikh Ahmad, tafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurina ad-dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mada ambayo nitakuwa ni mwenye kuizungumzia hakika ndiyo tatizo kubwa lilioko, ndiyo tatizo ya yote yaliyosemwa, yote yaliyosemwa kuhusu masahaba, chanzo chake ni uongozi. Na ni mada ngumu, si mada ambayo tunaweza tukaizungumza katika dakika 45 na tukaipa wajibu wake na haki yake na namna mambo yalivyokuwa. Itabidi tuzungumzie tarehe vile vile, tarehe ya Waarabu, ya Makureish, watu wa Maka na Madina. Katika yote ambayo tutayazungumzia, la uongozi hutalipata kulisikia kwa Waarabu kabisa kabisa kabisa. Watu wa Makka na Madina, suala la uongozi kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam halikutajwa hata kidogo. Hii ina maana kuwa watu wa Makka na Madina suala la uongozi ni geni. Na ninaposema suala la uongozi ni suala la utawala, suala la idara, administration, ilikuwa hakuna katika Jaziratul Arab kabisa. Huenda mtu akazungumzia Shirki ni ibada, kiwao, akhlaq, muamala, jirani, ndoa za kijahilia. Lakini unapozungumzia uongozi kwa Waarabu wa Hijaz, zero. Mahabash walikuwa na uongozi, Mafursi walikuwa na uongozi, Marum walikuwa na uongozi, Aqbat walikuwa na uongozi na wafalme, lakini Waarabu walikuwa hawana. Huwezi ukapata katika tarehe ya kabla al-Islam kuwa katika jazira kulikuweko wafalme, kulikuweko ruasaul qabail, viongozi wa kikabila. Ndio Abraha liilafi Quraish katika alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Abraha alipokuja kuivunja Al-Kaaba aliuliza, nani ambaye naweza nikamkabili kama kiongozi wa mji wa Makka? Hakuna isipokuwa ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abi Talib. Abu Talib alipoitwa, kubwa zaidi alisema, sitaki chochote isipokuwa uniachie mwenyewe ngamia wangu na wanyama wangu waende zao. Amma al-Kaaba fa inna lil-Kaaba rabban yahmiha. Kwa hivyo suala hili ni suala kuwa geni geni kabisa katika tarikhi ya Waarabu, hasa watu wa Makka na Madina. Hakuna mfalme wala rais. Kila kabila, Al-Ausi wal-Khazraji walikuwa kivyao na makabila vile vile. Ndio maana ukisoma tarikhi unasikiaje? Zuamau Quraish, Zuamau Quraish, viongozi wa Maqureish kadha wa kadha wa kadha. Kabla Uislamu, Qur'ani ilituzungumzia tu maisha ya Waarabu, maisha ya Waarabu katika maneno mawili, rihlat ash-shitai was-saif, safari za kusi na kaskazi, wakienda Yemen na Sham, wakiona watu na wafalme, lakini hakuna aliyewathamini hata mtu mmoja wa Makka kuwa amekuja Sham naye ni mtu. Walikuwa wakiingia sokoni wakiuza, wala hawatambulikani kwa sababu hawana kiongozi. Kwa hivyo suala hili la uongozi aliyelileta katika jazira umma mmoja ni Ar-Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyewaunganisha, aliyewaleta pamoja ni Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa ni fadla kwa Waarabu wote kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaleta pamoja na akawafundisha namna ya kuishi pamoja. Uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa muassisu dawla alislamia, mwanzilishi mvumbuzi wa nchi ya Kiislamu, mwanzilishi na muassis wa daula inayoitwa Islam iliyojengewa na Quran ikitafsiriwa na sunna zake ni Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Fadla kubwa zinarudi kwake yeye sallallahu alayhi wasallam. Katika miaka yake aliyoishi aliweza kuwapa Waarabu nafasi ya kukutana na viongozi wengine. Aliandika barua kwa wafalme akiwatuma watu katika miji kadha wa kadha, Kwenda kuweka nidhamu ya administration, nidhamu ya utawala katika kila wilaya na katika kila sehemu, ili kuanzisha nchi ambayo inaitwa al-Islam, utawala wa Kiislamu. Alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam na ilhali amewasiliana takriban na kila wafalme wanaohusika, na ufalme ambao labda tunaweza tukasema ulipewa kipaumbele zaidi na ukapewa heshima, Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adna al-ardh. Akafungua mawasiliano baina ya Madina na Rum, kwa sisi Uislamu ni moja katika sehemu ya ulimwengu utakao ishi milele, lazima utambulike. Ulamai wa siasa wanasema hii sura Ghulibatur Rum ni an open of international relation between Islam and non-Muslims and outer world. Ni uhusiano baina ya daula ya Kiislamu ya Madina na ulimwengu wa nje katika mahusiano ya foreigners, foreign affairs, masala ya nchi za kigeni. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliotawala baada yake ni al-khulafa ar-rashidin, khulafa ar-rashidun, makhalifa waongofu kulingamana na ijma'i ya ahlus sunna wal jamaa, kwa hawa ndio makhalifa bora zaidi. Walisimama kwa kueneza dini ya Kiislamu. Katika utawala wao kulienea uadilifu na rahma. Uislamu ulienea futuhat, kuzikomboa ardhi Sham wal Iraq wa Masri. Dhulma nyingi za kiidara zilipotea wakati wa Khulafa ar-Rashidin au hazikuwepo. Hii inaitwa fitratu dhahabiyya, kipindi fatratu dhahabiyya, kipindi chema cha utawala wa uongozi mzuri katika Uislamu. Sitakuwa na haraka ili tuweke mambo wazi. Nimesema chanzo katika yale yote ambayo tumeyazungumzia kuhusu masahaba kutukanwa, kukafirishwa, kulaaniwa, mengi mengi yametokana na uongozi, na yametokana vile vile kuchaguliwa na njia zilizotumiwa kuchaguliwa. Wengine wanasema, labda nitalazimika niseme kwa kutaja majina ili tuwe wazi, Shia, Ithna Ashariya, Jaafariya, kitu kimoja. Shia kikundi wanaita Shia kikundi cha Ali, au Ithna Ashariya 12, maimamu 12, ukianza na Ali thumma Hasan thumma Hussein kisha Jaafar kisha Musa al-Kadhim ila mpaka wa 11 al-Askari. Ama wa 12 ikhtafa, alijiingiza akapotea katika Sirdab, pango iliyopo katika mji wa Samarra katika nchi ya Iraq. Miaka mingapi? Zaidi ya karne mbili au zaidi. Mtoto aliingia katika pango. Hii kulingamana na akida ya Kishia, yule aliyeingia katika pango wakimgojea mpaka leo, sijui ni miaka zaidi ya ngapi, si 100 wala si 200 wala si 300. Kiwao wanaitwa al-ikhtifa, kujificha.
Tuache hayo. Shia Ithna Asharia wanawapatia haki Ahlul Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kuwa wao ni aula zaidi kuongoza kuliko makhalifa wote, kwa utume baada ya kuondoka katika nyumba ya mtume kwa kufariki, waliostahiki ni Ali, baada yake vizazi vya Ali ila yaum alqiyama. Baqiyatul baqiya min ahli sunna wanasema la, mambo si hivyo, mambo si hivyo. Kama ingelikuwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ili tuwekeni wazi ili tuweze kufahamiana, hakushindwa kusema nikifariki basi asimame mtu fulani awe ni baada yangu mimi. Umma haungelikuwa na shida hiyo, umma haungelikuwa na shida, tungelisema kweli mtume amesema na tukamfuata yule. Ama ahadithul umum, hadithi ambazo zinazungumziwa in general, huyu aliswalisha yule siku ya Ghadir Kham alishikwa mkono kwa sababu alipokwenda Yemen, yani Ali alipokwenda Yemen wakagombana na baadhi ya watu kuhusu masala ya kupanda punda, na punda wale walikuwa ni amana waletwe Maka, kwa sababu Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka, alipotoka Madina kuja kufanya hijjatul wida, Ali bin Abi Talib alikuwa hayuko Madina, alikuwa yuko Yemen. Walipogombana kule kwa sababu ya kupanda punda, watu wakakompleni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Ali ametukataza hata kupanda punda, na msimamo Ali ulikuwa ni sawa radhiallahu ta'ala anhu, kuwa ile ilikuwa ni amana. Walipomaliza masuala ya haji, Mashia wanasema hivi, Ghadir Kham ipo katika viwanja vya Arafat. Jiografia au geography inasema Ghadir Kham haiko katika viwanja vya Arafat, haiko katika manasik ya viwanja vitakatifu, nje ya Maka kabisa. Lakini Mashia watakwambiaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali, faman kana maulahu fa aliyun maulahu. Ukiangalia sababu ni masala ya punda na watu wa Yaman na mashtaka. Huenda pangine, ili tuwekeni wazi kwa sababu sina haraka na hili, hata kama simalizi, kile utakachopata faida nenda nacho. Katika vita vya Tabuk, Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu hakuchukuliwa, aliambiwa kaa waangalie familia Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha maamiri wawili, Abdullah bin Ummi Maktum kama amiri wa kuswalisha na Ali bin Abi Talib kama amiri wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haiwezekani katika mji mmoja kuwa maamiri wawili. Ikafahamika kuwa Ali radhiallahu ta'ala anhu amirun khassa li ahli baitihi sallallahu alaihi wasallam, wa Abdullah ibn Maktum amiru lis-salati was-salati lilmu'minin. Wanafiq wakakomplain, wakalalamika, wakamkejeli Ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, wewe umebebwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio maana hata hukuchukuliwa kwenda katika vita vya Tabuk. Ali akapanda hasira, akachukua farasi wake akaenda. Pia kuna maakhidh, wala hatuna haja kuyataja kuteleza sahaba mtu yoyote. Ameteleza nimeteleza sallallahu alaihi wasallam, amewasamehe masahaba zake. Alipofika Tabuk, alipofika njiani, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Aba Talib, ya Ibn Abi Talib, Si mimi nimekuambia wewe ukae Madina? Mbona umeondoka Madina umenifuata mimi? Hili Mashia hawalioni kuwa ni kukhalifu amri ya Mtume, lakini huliona la masahaba walipoambiwa katika bai'atu Ridwan, nyoeni nyele, wale wakasita, nyoeni nyele, wamesita, mpaka Ummu Salama akamwambia, ya Rasulallahi, hawa wewe kwao ni qudwa hasana, hebu nyoa utawaona. Waliponyoa wakanyoa. Mashia wanaliona lile la masahaba katika bai'atu Ridwan, wala hawalioni hili la Ali bin Abi Talib kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baki Madina usitoke, na akatoka. Wote tunasema radhiyallahu anhum waradu anhu, wala hatuyataji wanapoteleza, ila tutatoa mifano tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ali, angalia ile tone ya Mtume, ama tarda an takuna bimanzilati Harun min Musa illa annahu la nabiyyun ba'di. Hivi wewe huridhiki? Hebu jamaa, mtu anapoambia wewe huridhiki, ina maana gani? Ma maanahu? Wewe huridhiki? Huridhiki mimi nilipokuambia ukae Madina hujaridhika? Sasa hii kauli ya kuambiwa je, wewe huridhiki kuwa mfano wa Musa wa Harun kwa Musa, pia imekuwa ni sababu kuwa anayefaa kuongoza ni Ali. Si sababu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam angojee afuatwe na Ali Tabuk, nje ya mji wa Makka wa Madina, mbali wakielekea Jordan, kisha baadaye ambiwe hii, oh, sinaona hii sababu. Misimamo ni hivi, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam lam yusarrih, hakulisema wazi, hakulisema wazi suala la nani atakayeongoza baada yake. Ama ahadith wal ayat al-umum, hadithi za aya na hadithi na aya zinazozungumzia kwa ujumla ni nyingi sana, na kila mmoja akalichukua akalifanya huja kwa upande wake. Ikiwa hali namna hiyo, ni kuwa vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yusarrih, hakuweka wazi swala hili, atakaye lipokea litakuwa masahaba wamekusanyika katika kuchagua mwenye fadhila. Nani ana fadhila tumchagueni, wala mtu asijaribu kuulizwa suala kuwa baina ya Abu Bakar na Ali nani bora zaidi. Tawapa jawabu ili uweze kujipa silaha ya kuweza kujibu masala kama haya. Nani baina ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu na Abu Bakar, nani bora zaidi? Naqul, tunasema min haythu nasab, kulingamana na nasaba, Ali bin Abi Talib ana nasaba mzuri. Wa min haythu alfadail, kulingamana na fadhila alizonazo Abu Bakar na umri wake, Abu Bakar ni bora zaidi kwa fadhila. Na ndio maana ijma'i ya masahaba ikamchagua Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Short and clear. Namna walivyochaguliwa, namna yalivyochaguliwa. Na huwezi ukawa kiongozi au tukazungumza suala la uongozi ikiwa hata ile namna ya kuchaguliwa hatuizungumzii. Na ndio utaona kuwa katika nchi yetu kuna tension ya sababu ya namna ya kuchaguana. Tutaishi miaka mitano mizuri vizuri, lakini ikifika mwaka wa election huwa tayari kuna tension. Na takriban msimamo ni kuwa hakuna election safi Afrika, hata Amerika, hata Amerika hakuna uchaguzi safi. Na haya ni masala ambayo hatuyazungumzii hivi sasa. As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alichaguliwa biijma'i almuslimin.
Kundi kubwa la Waislamu lilimchagua, Ansari na Muhajirin. Vile vile Umar radhiallahu ta'ala anhu akachaguliwa biijma'i almuslimin baada ya Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu kuchagua na kuelekeza watu namna ya kuchaguana. Vile vile Uthman radhiallahu ta'ala anhu ushauri baina masahaba. Ama kuchaguliwa Ali hakukuwa na wema. Watu walianza kuikhtalifiana, ikhtilaf baina Muawiya na Ali bin Abi Talib, umma ukagawanyika kwa sababu ni jambo geni hili. Kama nilivyosema, walikuwa hawajui masala ya uongozi, ikawa ijtihada kwenda kule na kule. Baadaye kalimatul umma la mwisho, uamuzi wa umma wa mwisho ukuwa Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu ndiye anastahiki kuliko Muawiya radhiallahu ta'ala anhu kuwa khalifa. Ndio Ahlu Sunna wal Jamaa kwa ijma'i yao wanasema haulai al-arba'a humul khulafa'ur rashidin, hawa watu wema, hawa makhalifa wema, Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali ndio watu wema. Fadhila za Abu Bakar na fadhila za Umar na fadhila za Uthman na fadhila za Umar za Ali, ningilipendea kugusia moja baada nyingine kwa uchache. Huenda mtu ukasikia, mimi nasema haya kwa sababu ya experience. It happened once upon a time kusomeshwa na watu wenye itikadi hizi Shia, nimesomeshwa na wao, kwa hivyo nawajua. Baghdad na al-A'dhamiyya Ahlu Sunna wal Kadhimiyya Mashia katika mji wa Baghdad, wa Samarai wa Najaf wa Karbala zurnakum, tuliwatembelea. Wa akhadhna minkum, na tukachukua kutoka wao. Wa nasihatuhum ilaina, nasiha yao kwetu sisi, na tulikuwa wawili kutoka Kenya, wawili Uganda. Irji'u ila ahlikum wala ta'khudhu dinana, wala msichukue dini yetu. Hawa ni walimu wetu madoktora, wakitusomesha katika university, wakituelezea haya ambao tuwayafahamu sisi. Nendeni mkafanye dawa, wala msiachukue yetu sisi, tuachieni hapa hapa. Walillahi alhamdu wal minna. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwita Abu Bakar As-Siddiq, alimwita Abu Bakar As-Siddiq. Na sababu ya kumwita As-Siddiq ni kukanushwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Isra na Mi'raj, watu wote hata Waislamu walikanusha. Lakini Abu Bakar alipoijiliwa na Makoreshi wakimwambia, je, huyu rafiki yako ambaye anasema ati leo amekwenda mbinguni, amekwenda hapa mpaka Masjid al-Aqsa, kisha baada yake ameenda mbinguni na amerudi. Abu Bakar akasemaje? Mimi naamini makubwa zaidi, kwa siku moja Jibrili huja mara mbili mara tatu. Ar-Rasul akamwita As-Siddiq, Siddiq mkweli. Tupateni faida kidogo, si lazima kumaliza, nimesema. Al-Imamu Ash-Shinqiti katika tafsir Adwaul Bayan akitafsiri qauluhu ta'ala an'amta alaihim, walioneemeshwa, anasema min alladhina an'ama Allahu alaihim minhum Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Katika watu an'amta alaihim ni Abu Bakar As-Siddiq. Ma daliluhu, dalili yake ni nini? Dalili yake Ni qauluhu ta'ala alladhina an'amta alayhim min as-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Na Isa alayhi salatu wassalam kana ummuhu siddiqa. Sasa miongoni mwa sifa za Abu Bakar as-Siddiq min alladhina an'amta alayhim, fama balu man qala, mwenye kusema anna siddiqa hadhihi al-umma mal'un, anemlani. Yani ya akhi, ash-shi'a la yakhafuna, ash-shi'a la yakhafunakum wala yakhafuna ashaba rasulillah, hawaogopi. Wana katika sherehe zao hazitimii mpaka waseme Allahumma al'an Abu Bakar wa Umar wa Hafsa wa yani wanalaani sarahatan naharan jaharan. Lakini sisi Ahlus Sunna wal Jamaa kuyasema hayo twaogopa, tubainishe wazi, faliyakun ma yakun. Kwa nini beating around the bush? Hakuna kupiga lafu wa dawran. Waddu law tudhinu fayudhinun, wanawalaani. Na dalili kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala min alladhina an'ama Allahu alayhim, ni kuweko katika wale ambao wametajwa an'ama Allahu alayhim as-siddiqina wa siddiqu hadhihi al-umma Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Rafiqu nabii sallallahu alayhi wasallam fi hijratihi, aliyehama na Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliyechagua miongoni mwa watu wote asihame na yeye illa ni Ali, illa ni Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Na kila mmoja alipewa kazi yake, kila mmoja alipewa kazi yake. Walipofika kwenye pango, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja anafahamu, nataka kuweka pointi moja wazi. Idh qala li sahibihi la tahzan, idh qala li sahibihi la tahzan, alipomwambia sahaba wake ambaye ni Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, la tahzan. La tahzan. Madha yaquluna, wanasemaje mashia? Yaquluna, wanasema Abu Bakar alikuwa hana furaha, na maana ya kuwa hana furaha hakuridhia kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jalla akamfedhehi kwa kumwambia la tahzan. Ha? Mtu hafai kuhuzunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika, hakuhuzunika? Alqalbu tahzan wal ainu tadma, huzuni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa haifai kuhuzunika kwa Abu Bakar, je, waonaje muuminuna lau wataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahinu wala tahzauna wa antumul a'launa, nyinyi hamuna imani kwa sababu tumehuzunika. Hizi ni vitu ambao nawapa ili tuweze kuweka sawa. Raddi ya la tahzan iko katika kitabu Minhaj Ahlu Sunna li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, raddi yake kwa urefu. Ma dhannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma. Swala lingine, Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, mulhim muhaddith, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa katika umma huu kuna mtu muhaddith, yani Allah subhanahu wa ta'ala anapompa ilham na inakuwa kweli, basi ni Abu Bakar Radhiallahu ta'ala anhu, ni Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Na kauli nzuri zaidi sifa zake ni Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anamsifu Umar, anasema law anna shaytana, law anna Umar salaka fajjan la salaka shaytan fajjan akhar, au kama qala. Law Umar atembea, law atembea basi akatokea shaytanu al-asli mbele yake, shaytanu al-asli mbele yake, yule shetani atakimbia kwa kumwona Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Sasa mtu atakwambia kwani shetani nini? Shetani nini? Shetani hufaa kukimbia, kwa sababu hata ukifanya adhkar shetani atakukimbia. Hii ina maana kuwa Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu imma ni mwenye kufanya adhkar kwa wingi kiasi ya shetani anapomuona anakimbia, au shakhsia aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila za Ali bin Abi Talib ni nyingi. Fadhila za Uthman, tushike Uthman kwanza, ni nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amewajaalia malaika yastahyi min Uthmana, wanamuona haya Uthman, wanamuona haya Uthman. Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu katika vita vya shida vya Tabuk, njaa, tabu, akaleta mali mengi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma abarra Uthman ba'da al-yawm, ma abarra Uthman ba'da al-yawm, hatafanya mema Uthmani zaidi ya mema ya kulisupport, la kuleta yani farasi na chakula chake na silaha yake na kipando chake cha kukalia mwenye kwenda jihad fi sabilillah. Uthmani hatadhuru tena Uislam, ma adarra Uthman ba'da al-yawm, hataudhuru Uislam. Amma Ali bin Abi Talib, fadhila zake, awwalu fidaun fil Islam, mwenye kujitolea muhanga wa kwanza katika dini ya Kiislamu. Lini? Wapi? Alipohama Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamchagua Abu Bakar ahami na yeye, wewe utalala kwenye kitanda ili Makureishi wadhanie kuwa mimi nimelala, na litakalotokea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala subiri na ukae pale pale. Na akafanya hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru. Alilelewa katika baiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaozeshwa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni fadhila, kila mmoja na fadhila zake. Uthman radhiyallahu ta'ala anhu ameitwa Dhunnuraini kwa sababu alioa binti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi kubwa ya Khulafa ar-Rashidin, kazi kubwa iliyofanywa na Khulafa ar-Rashidun. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, sheria, constitution ya umma, Allah subhanahu wa ta'ala aliacha Qur'ani imetimia kama ilivyomteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuzidi wala haikupungua. Wala mtu yeyote ambaye atakuwa na kusema Qur'ani ilibadilishwa kule au huku anapingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani kubadilishwa Qur'an, haiwezekani, haiwezekani, ni jambo ambalo impossible, whatever cause, haiwezekani wala hailikufanyika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi Qur'an, wa inna lahafidhun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Qur'ani kama ilivyoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ile tunasoma. Sasa faliyakul ma yaqul akharun, Lakini hivi ndivyo reality, hivi ndivyo ukweli. Qur'ani masahaba walilinda sawa sawa, walihifadhi sawa sawa, wala haiwezekani kwa mtu yoyote kunyamaza, hasa masahaba wanapomuona kuwa Qur'ani imebadilishwa. Haiwezekani. Si kama sisi akhi, hum kanu rijal la yakhafuna fillahi lawmata laim, walikuwa hawaogopi akhi. Watanyamazaje au watanyamaza vipi? Kwa sababu walikuwa wana hofu. Wakati wao walipotoka katika miji yao, walisimama katika viwanja, si kwa bunduki, ni kwa panga, wakiutetea dini ya Kiislamu. Haiwezekani. Haikubadilishwa Qur'an wala haitabadilishwa Qur'an, kwa sababu imehifadhiwa. Imehifadhiwa kwa maandishi, imehifadhiwa kwa nyoyo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofariki, Qur'ani ilikuwa imekamilika, imeandikwa katika ngozi na imeandikwa katika mifupa na imeandikwa katika mbao. Baada ya vita vya Murtaddin, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya makabila mengi yaliritadi. Kazi kubwa aliyoifanya Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu ni kusimamisha bendera ya la ilaha illa Allah, kurudisha makabila ya baadhi yaliyoritadi. Katika vita hivyo mahufadhi al-Quran wengi walifariki au waliuawa. Ikaja rai ihifadhiwe Quran kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Zaid bin Thabit akaongoza kikosi cha kuandika Quran na kuikusanya Quran katika sehemu moja. Hii ni kazi kubwa aliyofanya Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu kuhusu umma huu. Ikakusanya Qurani kama ilivyoteremka, kama ilivyopangwa na kama tulivyonao leo, haikuguswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kuibadilisha Qur'an. Hii yafaa, hii haifai, hata kumsingizia Allah. Lakini warning, ilan, tahadhari iliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuambia Makureishi hii Qur'ani haiwezekani kubadilishwa hata ikiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd alaqawil la akhadhna minhu bil yamin. Qur'ani tuna fakhri kama ilivyoteremshwa na ndicho kitabu peke yake katika vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, Zaburi, Taurati na Zaburi na Injili ya manabii, rehma za amani ziwashukie wao Musa na Isa na Daud alayhimus salatu wassalam, rehma za amani ziwashukie wao. Vitabu hivi hutavipata katika maandishi ya lugha ya Musa wala Isa wala Daud. Katika utafiti wa kuzitafuta vitabu hivi kwa lugha ya Kiarabu ipo, katika lugha ya Ibria haziko sawa sawa. Kila edition inabadilika na edition nyingine, lakini Qur'an ni kama ilivyoteremka kwa lugha ya Kiarabu, lugha ya Kikureishi ambayo ilikuwa ni lugha kubwa zaidi, kama ilivyofanyika. Na hiyo inarudi fadla kwa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Vile vile wakati Uthman radhiallahu ta'ala anhu ilikusanywa tena Qur'an baada Hudhaifa bin Yamani alipoenda Azerbaijan kwa ukombozi wa futuhat, akamwandikia Uthman bin Affan, ya Uthman adrik hadhihi al-umma, upate umma huu kabla hawajakhtalifiana kama walivyokhtalifiana alyahud wa nasara fi kitabihim. Akakusanya watu fi qira'atin wahida, katika qiraa moja. Mazuri mengine waliofanya masahaba katika uongozi wa Khulafa ar-Rashidin Nashru al-Islam wal futuhat, waliueneza Uislamu na kukomboa miji wa kadha wa kadha. Hukumu ya kutaka uongozi katika Uislamu. Hukumu ya kutaka uongozi katika Uislamu. Uongozi si kitu kidogo. Uongozi si jambo rahisi. Lau ukipata nafasi, wacha yani Uhuru Kenyatta, uliza tu MP, ana time na mke wake, ana time na watoto wake, ana time na familia na umma. Usiende mbali sana, hata MCA. Masulia makubwa. Na ikiwa ni uongozi wa kidini ni ibada na ni amana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Waqala, akasema tena sallallahu alaihi wasallam li Abi Dharr, ya Aba Dharr, innaha amana, hakika uongozi ni amana. Wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama, hakika uongozi siku ya kiyama khizyun wa nadama, ni fedheha na kujuta. Illa man akhadhaha bihaqiha, illa mwenye kuchukua uongozi huu kwa haki yake. Wa adda alladhi alayhi fiha, akatekeleza majukumu yake. Uongozi katika dini ya Kiislamu unagawanyika mara mbili: amanatun amma wa imaratun amma wa imaratun khassa. Uongozi wa watu wote, taifa zima, na uongozi wa familia. Na tunazungumzia zaidi ni uongozi wa kitaifa. Mwongozi wa kitaifa ni yule ambaye anamwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulinda dini na kupeleka siasa za kidunia. Analinda dini na kupeleka siasa za kidunia, kwa sababu dini ya Kiislamu si dini ya kuswali peke yake, bali ina uhusiano na watu wengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Hii ni uhusiano ambao tumeuzungumzia hapo mwanzo. Fadhlul imara, fadhila za mtu kuwa kiongozi. Anasema Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, katika As-Siyasatu Shar'iyya, alwajibu ittikhadhu al-imara dinan wa qurbatan. Mtu anapokuwa kiongozi aifanye ule uongozi wake ni uongozi wa kidini, tena uongozi wa kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kitu mtu atakifanya katika matendo yake kuliko kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote ambaye atatafsiriwa kuwa ametaka uongozi kwa sababu ya kidunia, basi hana uhusiano na dini ya Kiislamu. Sasa tusimame kidogo. Je, Abu Bakar na Umar na Uthman walishika uongozi kwa sababu ya tamaa za kidunia? Hawa watu watatu hawakuwa maskini. Hawa watu watatu, As-Siddiq wa Ibn Khattab wa Dhun-Nuraini, hawakuwa fuqara, walikuwa matajiri. Ikiwa walikuwa matajiri, hawakuwa na njaa. Ikiwa hawakuwa na njaa, hawakuwa na shida. Hii ina maana kuwa katika uongozi wao kulikuwa ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abdullah bin Amr bin As, innal muqsitina inda Allahi Ala manabira min nurin, hakika viongozi waadilifu siku ya Kiyama watatayarishiwa mimbari za nuru. Alladhina ya'diluna fi hukmihim, wale wenye sifa ya uadilifu katika hukumu yao, hukumu zao, wa ahlihim wama wallu, pamoja na familia zao na walio watawala. Kiongozi mwadilifu siku ya Kiyama, Allahu subhanahu wa ta'ala yudhilluhum fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, fadhakara minhum al-imam al-adil, kiongozi imamun adil, imamu kiongozi muadilifu. Vile vile ikiwa kuna fadhila za uadilifu na fadhila za uongozi, kuna tahadhari vile vile, tahadhari ya mtu kutaka uongozi na ilhali yeye hajafikia daraja ya uongozi. Na leo ndio utaona matatizo yaliyo katika umma. Mtu amesoma vitabu kisha akapitia internet, akapata uongozi Google, akasikia hapa na pale, akashika kitabu kimoja, akatoa misimamo, akawa naye anadai uongozi na ilhali uongozi hastahiki. Tumekatazwa ikiwa mtu hajafikia daraja ya uongozi, na daraja ya uongozi ni kwa ilmu, na ilmu ya kwanza Al-Quran, kisha sunna, kisha mengine yanafuatia baada yake. Siku moja Abdullah bin Samra anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasalu al-imara, usiulize uchaguzi, usiulize uongozi. Fa innaka in utitaha, ukipewa ule uongozi na baada ya kuomba hakuna atakayekusaidia. Ngojea upewe uongozi na watu watakusaidia. As-Siddiq wal-Khattab ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhuma wa Dhun-Nurain wa Ali bin Abi Talib hawakutaka uongozi, bali walipewa na umma. Innakum satahrusuna ala al-imara, watu watapenda uongozi. Watakunu nadamatan yawm al-qiyama, na itakuwa siku ya kiyama ni majuto. Fa ni'ma al-murdi'a wa bi'sat al-fatima. Haya maneno mawili yanahusu wanawake, lakini katika lugha la ni'matul murdi'a fi awaliha, unapochukua ule uongozi mwanzo wake ni neema, escort, ulinzi. Bisat Fatima, mwisho wake ni majuto, kwa sababu utatolewa katika uongozi. Sina haraka na nyinyi. Huenda ikachukua mtu kupata uongozi kwa njia rahisi, kupata uongozi akapata kwa njia rahisi, lakini kutoa uongozi si njia rahisi. Mtu akishika uongozi si rahisi kumtoa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka wa tanzi'ul mulka. Ma maana tanzi'ul mulka? Bisuhula, kwa nguvu, eh? Unang'oa uongozi haupatikani bisuhula. Tutil mulka, lakini tanzi'ul mulka, ule ufalme unang'olewa kwa mtu si rahisi. Na ndio maana Mtume anasemaje? Ni majuto.
Hukmu ya talabu al-imara, hukmu ya mtu kutaka uongozi katika Uislamu. Ikhtilaf iko baina ulama, labda itakuwa ni ya mwisho itumpishe mzungumzaji mwingine. Baadhi ya maulama wanasema yajuzu aljawaz, inafaa mtu kuomba uongozi, na dalili qauluhu ta'ala ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, suratu Yusuf aya 55. Baadaye inakuja masala ya sharia man kana qablana, lakini kauli ambayo inashikwa yafaa ni hiyo kauli ya kwanza. Kauli ya pili at-tahrim, inakatazwa. Dalili ni zile ambazo nimezungumzia mwanzo, kumwambia Abu Dharri wewe ni dhaifu, hii ni amana, khizun yawm al-qiyama wa nadama. Kauli ya tatu at-tafsil, kuwa uongozi kutaka katika dini ya Kiislam kuna maelezo. Maelezo namna gani? Maelezo sharti awe ni muadilifu, sharti awe ni muqsit, sharti awe ni hafidhun, sharti awe ni alimun, sharti awe ni mjuzi wa siasatu raia, masalihu raia. Ama mgeni hawezi kuyafanya hayo. Mawqifu sahaba, msimamo wa masahaba kuhusu uongozi. Hakika masahaba ukisoma sira, hasa khulafa ar-rashidin, hawakuwa na pupa wala hawakupigania uongozi. Na mtu anaweza akafanya tahalil, yani analysis kwa maneno ya hapa na pale, kwa hawa walipenda, hawa walijificha, hawa walifanya hivi, lakini wao wenyewe walikuwa na misimamo gani? Nitamaliza na msimamo wa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Anasema, ayuha nnasu, enyi watu, inni qad wulitu alaykum walastu bikhairikum, mimi nimetawalishwa haya mambo wala si mbora kushinda nyinyi. Fa in raaitumuni ala haqqin, mkiniona katika haki, fa'inuni, nisaidieni. Wa in raaitumuni ala albatili fasaddiduni, ukiniona nimeteleza, nimeenda kombo, nirekebisheni. Ati'uni ma ata'tu Allah, ati'uni ma ata'tu Allah fikum, mutanitii tu ikiwa nimemtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza zile sheria. Fa in asaitu, lao mutaniona nimeenda kombo, fala ta'ata li alaykum, msinifuate wala msinisikilize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki katika haya ambayo tumezungumza kwa leo, na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walifahamu hii dini kiasi ya kuwa kama si wao, kwa tawfiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hapa tulipo hatungelikuwepo katika usawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, rabbana ighfir lana wa liikhwana alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Ahmad kwa tafsiri hiyo ya mada ya asahabatu wal imara, masahaba na uongozi.